Ambapo shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika linalenga kwenda mahakamani kufuatia utata wa ardhi inayodaiwa kuwa sehemu ya wavuvi wa fuo za bahari katika kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu. Ardhi hiyo yenye ekari 1.5 kwa sasa inamilikiwa na mtu binafsi ambaye anaendeleza ujenzi wa hospitali.
Naam, nipo katika mtaa wa Powerlight kisiwani Amu ambapo ardhi yenye ekari 1.5 eneo hili imekuwa ikizozaniwa, baadhi ya wavuvi wakidai kwamba ni ardhi yao wamekuwa wakiitumia miaka 50 iliyopita kufanya shughuli zao za uvuvi. Na kwa upande wa yule mmiliki wa ardhi hii ambaye anaendeleza ujenzi wa hospitali ya umma eneo hili amesema kwamba ana haki ama ana hati miliki zote kutoka kwa serikali ya kaunti ya Lamu, na pia swala la Wizara ya Ardhi inaelewa vyema kuhusiana na ujenzi hii, kadhalika hati miliki anayo imiliki.
Na tumeona shida za mababu zetu kuwa maskini hapa Amu, na kuwa kila wakenda wakifanya juhudi ya kutaka kuondoka na umaskini hawawezi. Tatizo ni kwa kuwa sisi ardhi yetu imepotea. Hapa Lamu yetu kuna kuja samaki kama wanaitwa jodari, tunauza mpaka 600, lakini wanakuja kuingia jodari mpaka mwisho tunauza shilingi 50. Kama tungekuwa tuna factory yetu hapa au tuna cold store yetu, hatungeuza mali shilingi 50.
Hapa Lamu, kazi kubwa ambayo wanaume wa Lamu hufanya ni kazi ya uvuvi. Leo hii ikiwa tutawanyima nafasi yao ya kufanya kazi, je, tunatarajia hawa wanaume wafanye mambo gani? Mnatarajia hawa wanaume wawe watakimu vipi familia zao? Kwa hivyo mambo kama haya hayafai kufanyika katika nchi kama hii ya Kenya wakati kama huu. Kwa hivyo sisi tunapinga hatua hii na tunasema tutashirikiana pamoja na wakili ambaye yuko hapa tuweze kufikisha swala hili mahakamani na iweze kurudishwa ile ardhi kwa wavuvi wa Lamu, kwa sababu wao ndio wako na haki ya hiyo sehemu.
Tumeangalia stakabadhi ambazo tumepewa na tumeona kwamba kuna sheria ambapo imevunjwa, na vile vile National Land Commission walikuja wakafanya research yao na wakaona kwamba pale ni beach landing site, na hata wakatoa pendekezo kwamba yule aliyepewa stakabadhi ziweze kufutiliwa mbali, ardhi iletwe kwa BMU. Kwa hivyo sisi tumeona ushahidi huu na tutachukua mahakamani kwa lengo la kuchukua hatua za kisheria.
Kuwafahamisha ule hali halisi ya mambo iliyoko kwa ground. Hii ardhi ina mmiliki binafsi, hati ziko, na ningeomba pia ile kuhakikisha independently, mnaweza kwenda kwa county mka confirm, mnaweza kwenda Ardhi House mka confirm. Lakini sisi tumenunua kwa mtu binafsi kwa sababu ya mradi wa hospitali kusaidia umma. Sisi mpaka tulipojua kuamua kujenga tulipata approval zote zinazotakikana. Hata nilipokuja mimi sikuanza kazi hivi hivi, nikaenda kwa county office, nikaenda mpaka Ardhi House, nikahakikisha kila kitu kiko sawa, nikaanza ujenzi wangu.
Ni kauli ya baadhi ya wale wavuvi ambao tumeweza kuwasikia. Kadhalika Haki Afrika pia imeweza kuingilia kati wakiongozwa naye Hussein Ali kwamba wataelekea mahakamani kupinga ama kutaka ukweli wa ardhi hii iweze kurejeshwa mikononi mwa umma. Na kwa upande wake yule mmiliki anayemiliki ardhi hii amesema kwamba yeye pia yuko tayari kufikishwa mahakamani, huku akiwataka wale ambao wanaendeleza vitisho dhidi ya ujenzi huu wa umma wa hospitali kwamba sawa waende mahakamani, kwani pia yeye ataweza kuelekea mahakamani na karatasi zote za ardhi hii. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Naam, kwingineko wagonjwa wa anemia.